Tukiangalia yanayojiri kule Kisumu, tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeelekea mahakamani katika juhudi za kujaribu kurejesha ardhi ya soko la Kibuye inayodaiwa kunyakuliwa. Kulingana na EACC, John Oyare anayedai umiliki wa ardhi hiyo alighushi stakabadhi alizotumia mahakamani alikoishtaki serikali ya kaunti ya Kisumu akitaka zaidi ya wachuuzi 5,000 kwenye soko hilo kufurushwa. Gatete Njoroge anaarifu kuhusu mvutano huu ambapo Oyare anataka kulipwa fidia ya shilingi bilioni 7.
Soko la Kibuye jijini Kisumu hii leo lilipata mgeni wa kipekee, afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak aliyeandamana na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o. Ziara ya Mbarak ikifuatia kilio kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kisumu inayodai kunyakuliwa kwa ardhi ya soko hilo. Soko hilo lenye ekari 18 linadaiwa kunyakuliwa na John Oyare na ambaye ameshtaki serikali ya Kisumu akitaka fidia ya shilingi bilioni 7.
We did our background research and we established that this market has actually been grabbed. And we got all the documents from the Ministry of Lands, Survey Department, and some people recorded statements to support that this land is a public land and is not a private land as purported.
Mbarak akisema kama tume wameelekea mahakamani katika juhudi za kurejesha ardhi hiyo kwa umma. Katika ombi lao kwa mahakama, EACC imeomba mahakama kutupilia mbali hati miliki tatu alizonazo Oyare wakidai ni gushi. Pili, wameomba mahakama maagizo ya kutambua ardhi hiyo kama ardhi ya umma.
That we are working closely with the Kisumu County over other grabbed properties in this county. And one is the water intake at the lake. That water intake has also been grabbed and people have got titles. We are going to recover it. We are going to file a case, a civil suit, to recover that piece of land. There are county government houses in this town. We are going to go file also a recovery suit. The industrial park of Kisumu, most of it has also been grabbed.
Lengo letu ni moja, kufanya kazi vizuri ili tuotoe ufisadi hapa Kenya. Na hapa Kibuye is the hotbed of corruption ya wale ambao wanataka kuchukua ardhi ya wananchi kibinafsi, eka 18 acres mtu mmoja, when we know that this 18 acres can be used by about 5 or 10,000 people ambayo wanafanya biashara hapa.
Tume hiyo inasema imeweza kurejesha ardhi na mali ya umma ya zaidi ya shilingi bilioni 3 iliyokuwa imenyakuliwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisumu.